Ukitaka mafanikio au Mungu akuinue ni pale ambapo utakapofika hatua ya kusema kwamba hata siku nikawa bilionea, nikawa tajiri kuliko kijiji kizima hapa, sitamwacha Yesu. Siku ambapo huwa ufahamu sio kwa kuongea tu mdomoni, itoke ndani. Utakaposema mimi hata kama Mungu atanipa kitu gani kizuri, hata siku niokote dhahabu, simwachi Yesu. Utakapofika level hiyo, my friend, Mungu atakubariki. Yaani maisha yako yatabarikiwa sana. Haleluya, haleluya. Mwimbaji mmoja anaitwa Israel Mbonyi wa Bwana akaimba akasema, hata usiponiponya bado nitakuamini, hata usiponifanyia hiki Mungu bado nitakuamini, hata usiponipa utajiri bado nita. Huyu mtu Mungu hawezi kuacha kumbariki mtu. Kwa kuwa mtafika hatua kwamba Mungu, yani hata kama nina huu ugonjwa siwezi nikakuacha kwa sababu ya huu ugonjwa, hata kama maisha yaeleweki siwezi nikaacha kazi yako kwa sababu ya maisha magumu. Haleluya, haleluya. Walokole nisikilizeni, Mungu anatamani tuwe watu wenye fedha. Mungu anatamani tuwe watu matajiri. Nisikilize, utajiri kuanzia leo futa kwenye akili yako. Utajiri sio chanzo cha uovu. Matumizi mabaya ya fedha ndiyo yatakayokupelekea kuwa mwovu, ila hela sio uovu.